Inquiring prayer, maombi ya kuuliza. Maombi ya kuuliza itakuwa ni kifunguo kikubwa sana ambacho kitahusika kuleta uamsho na kufanya watu wengi washiriki katika baraka ambazo Mungu amekusudia katika majira haya. Praise the name of the living God. What is the meaning of inquiring or inquiry? It is to ask for information. When we talk about inquiring, we are talking about asking for information. Number two, it is to make an investigation. When you find maybe something has happened in the nation and there is an inquiry, pengine huyu mtu mauaji yake yalifanyika namna gani? Hawa ni watu ambao they are put together to make an investigation. And number three, it is to ask questions about something. Ni kuuliza maswali juu ya jambo fulani. To ask questions about something. That is why I'm talking about maombi ya kuuliza. Na maombi haya ya kuuliza yanaweza kuleta baraka kubwa sana. Yanaweza kuleta ushindi mkubwa sana. Yanaweza kufanya ushiriki katika baraka za Mungu ama katika kutumiwa na Mungu kwa njia ambayo ni kubwa sana. Lazima tujue kwamba we are co-workers with Christ. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo in our co-working lazima tujue what is in the heart of God, what is in the mind of God, even concerning our lives. Lazima tuwe tuko watu ambao wako kama Daudi. Daudi, Biblia inasema juu yake, inasema ya kwamba he was a man after God's own heart. Praise the name of the living God. He desired to know what is in the heart of God concerning every battle he was supposed to fight. Everything he wants to engage himself in, he desires to know what is the mind of God concerning what I am just about to do. Bwana asifiwe sana. Na inaamini ya kwamba Mungu anasikia kuheshimika akiona watu ambao wanatamani kujua ni nini kilicho ndani ya moyo wa Mungu kwa ajili yao kuliko wao wenyewe kujipeleka tu na kufanya kile wanachofikiria. Iwe ni katika huduma, biashara, in your career, Mungu atapendezwa na wewe na utaona the fullness of the blessing of God if you are somebody who honors God by inquiring from him. Inquiring prayer zinakupatia ushindi mkubwa kwa sababu unakubalia Mungu akuongoze. Maombi ya kuuliza yanakupatia ushindi mkubwa. Ukisoma in the book of Jeremiah chapter 10 and verse 21, the shepherds are senseless and they do not inquire of the Lord, so they do not prosper. The same thing, they do not prosper, and all their flock is scattered. Why are they not prospering? Why is their flock scattered? It is because they are not inquiring of the Lord. Kwa sababu hawakuuliza. Kuuliza kutoka kwa Mungu huwa kunaleta prosperity. Ufanisi ambao Mungu anataka kuachilia juu ya kanisa wakati huu na juu ya watu wake wakati huu, hata kama ni ufanisi wa manifestation ya nguvu zake, Mungu atatembea na watu walio tayari kuuliza. Praise the name of the living God. Mungu hawezi kukupatia tu nguvu za kwenda ukimwaga kila mahali ambapo unafikiria na ni nguvu zake na ni uwepo wake. Hapana, atatembea na watu ambao wako tayari kuuliza. There are so many businesses that you can do, but there is one area that you can prosper, the business that God has ordained for you. Wakati unaanza inaweza onekana ni kana kwamba hauna njia, lakini kama umeuliza kutoka kwa Bwana atakutengenezea njia. I release the grace of inquiring prayers from today in the mighty name of Jesus. Wewe hautakuwa tu mtu wa kujiongoza, Haya siyo majira ya kujiongoza, haya ni majira ya kuuliza kutoka kwa Bwana, kwa sababu Mungu amekupangia. Anasema Jeremiah 29 and verse 11, I know the plans I have for you. These plans are not for evil, they are for good, to give you a hope and a future. So if God is having a plan for you, why don't you inquire from him? Na umuulize Mungu, unataka nini? Jina la Bwana ipewe sifa. Akisema ngoja, ngoja. Kama hajazungumza, kaa pale pale. Tulisema wana wa Israeli kama wingu limesimama, wanakaa pale pale. Likianza kuondoka, wanaondoka. If you read in the book of Genesis chapter 25 from verse 22, utaona ya kwamba from the beginning people inquired from God. The Bible says this about Rebecca. The babies jostled each other within her. And she said, why is this happening to me? So she went to inquire of. Yani Rebecca amesikia strange happening kwa watoto. Amesikia hawa watoto vile wanarusha mateke kwa tumbo. Hii kitu sio normal. Hawa watoto sio watoto wa kawaida. Wakati alienda kuinquire, kuuliza, Mungu akamwambia, the Lord said to her, two nations are in your womb, and two peoples from within you will be separated. One people will be stronger than the other, and the older will serve the younger. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati unaweza kuona maisha yako ni kama there are strange things that are happening. Na unaangalia kwamba the things that are happening, this is not normal. What I am going through in my life, this is not ordinary. And that is also a Rebecca experience. Na akaona ya kwamba what I am going through, this is not the ordinary kind of pregnancy. Hata kama ni ya mapacha, this is not ordinary. And she went to inquire. Wapendwa, you don't have to begin 10 businesses and all of them are failing. Ni vizuri kujiuliza, why am I failing in everything that I want to do? You go to God and inquire. Ulize Mungu, unataka nini na maisha yangu? Watu wengi waliopitia mambo ambayo sio ya kawaida, kama wangeuliza Mungu, Mungu angewaambia there is a special thing about your life. Saul ametafuta punda na mtumishi wake, ameitafuta katika milima ya Shalisha, kila mlima, kila mji ametafuta, amechoka. Akajua ya kwamba is there a man of God? So that we inquire, because it's sio normal. Punda tu zimepotea, tunazitafuta kila mahali na hazipatikani. Wakati alienda kwa mtu wa Mungu Samueli, akamwambia kwamba the problem is not the donkeys. Praise the name of the living God. Wewe ndiyo tamanio la Israel yote. Praise the name of the living God. Wakati mwingi tunang'ang'ana na maisha, tunang'ang'ana na mambo, na tunaona yale yanafanyika katika maisha yetu sio ya kawaida. We are supposed to go to the Lord and inquire. Praise the name of the living God. Napenda wakati nakutana na watu kama pale Heaven's Gate ambao wanasema nimeamua hata nifunge biashara, nikuje hapa niulize kutoka kwa Bwana. Nimeona yale mambo yanafanyika, nimeomba ruhusa kazini. I have taken my leave. Praise the name of the living God. Because I want really to inquire from God. Kwa sababu nimeona yale yanayofanyika katika maisha yangu sio ya kawaida. There is power in inquiring prayer. Wapendwa, kuna nguvu katika maombi ya kuuliza. Na watu wengine hapa imefika wakati uombe maombi ya kuuliza, maombi ya kutaka kujua kutoka kwa Bwana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu wengine mko na some seed of greatness that you carry. And let me tell you, you cannot manifest it. Praise the name of the living God. Paka ukubali Mungu aweze kukuelekeza. Judges 18:5 and verse 6. Then they said, please inquire of God. Learn whether our journey will be successful. The priest answered them, go in peace. Your journey has the Lord's approval. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yaani tunaona ya kwamba Zamani watu walikuwa na tabia, hata kama wengine wangeenda kwa watu ambao sio watu genuine wa Mungu, lakini ilikuwa ni tabia ya watu kwenda kuuliza kutoka kwa Mungu. Is our journey going to be successful? Some version says, is our journey going to be prosperous? Wakaambiwa, go in peace because your journey has God's approval. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, kama tutamuona Mungu kama nyakati za zamani, because Mungu katika kitabu cha Malaki ameahidi kuinua makuhani ambao wataita Mungu na atawajibu kama siku zile za zamani. Wakati Mungu anataka kurejesha matendo ya ukuu wake kama siku za zamani, lazima kuwe kuna watu wanatembea na Mungu kwa kuuliza. Praise the name of the living God. Sio safari zote utaenda na ufanikiwe kwa njia isiyo ya kawaida. Sio safari zote utaenda na urudi na muujiza na urudi na ushuhuda. Lakini ile ya kuuliza, Bwana atakutangulia. Ile ya kuuliza, Mungu ataonekana kwa njia isiyo ya kawaida. Praise the name of the living God. In the book of 2 Samuel, chapter 2 and verse 1. This is why the Bible says David was a man after God's own heart. He always inquired. The Bible says in the course of time, David inquired of the Lord. Shall I go up to one of the towns of Judah? He asked. The Lord said, go up. David asked, where shall I go? Ona, anauliza, to Hebron. The Lord answered. Praise the name of the living God. The rest is history. Utaona ya kwamba wakati David alienda kule Hebron, Mungu alimpatia ushindi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu gani? Alianza kwa kuuliza. This was the secret of the successes of the life of David. Inquiring prayer. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wapendwa, ni vizuri kwa sababu Mungu atawatumia, Mungu atawabariki. Sio ati ukisikia mapepo yako mahali fulani unafunga mizigo na unasema wacha niende nikaonane na hiyo mapepo. Shetani ni adui yetu, lakini sio kila mapepo umeitwa upigane nayo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wengine Mungu atawatumia na uponyaji, na wengine mtakuwa na zeal. Sio kila mgonjwa utaona kwa TV, haya huyu anachangiwa, ako na problem ya figo, wacha niende nikaonane na hiyo shida, wacha niende nikatoe hiyo mapepo, wacha nikaombee huo mgonjwa wa kansa. Hapana. Lazima ujifundishe kuomba maombi ya kuuliza kutoka kwa Bwana. Bwana, unataka kujiletea utukufu na hili jambo. As much as you are anointed, as much as you have the gift of God, if you want to see God in a greater and in a mighty way, always work. Be a co-worker. Don't work alone. Wacha kwenda peke yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Even if God will give you a lot of money and God is going to use you as a financier, usipatiane pesa zako kila mahali. Kuna mahali unaweza patiana pesa, Mungu akasirike na wewe, agonge mikono yako ya biashara, aseme kwa nini unashikilia kile nataka kianguke. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Umeenda kile Mungu yeye mwenyewe anataka kianguke, na niye anasukuma, wewe unaenda kusimamisha, mnakosana. Anasema wewe nitakumalizia pia, kwa sababu kile ambacho nataka niangushe ndicho unachosimamisha. Praise the name of the living God. There are also another kind of people that we see in the Bible who want to inquire from God, but they are already determined what they want to do. Na Mungu huwa anaona tu. Kuna watu huwa anajua ya kwamba nimeamua nitaolewa na huyu ndugu, lakini unaenda kujiombesha kwa Mungu, lakini umeamua, oh, ndigirekereria huyu siwezi kuachilia, lakini wacha niende Heaven's Gate siku tatu. Na intention yako ni Mungu apige muhuri You don't have any plan to change your mind. If you want to pray inquiring prayer, you have to be a person who is wholly surrendered to the will of God, because two wills cannot prevail at the same time. Praise the name of the living God. You read the Bible in the book of Second Chronicles chapter 18 about the king of Israel. Jehoshaphat wanted to inquire from God, but the king of Israel was already determined. Anyone who desires to pray inquiring prayer must be wholly surrendered to do God's will. People who already have a determined plan of action may not hear from God. They can hear from enticing spirits. Lazima ujue kuna maroho ya udanganyifu. Ha? Na sio kila ndoto, sio kila maono, sio kila nabii anasikia kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Namba 2, ni vizuri kujua ya kwamba kuna wakati ujumbe unaweza kuja na ni Mungu anataka kukumaliza. Mungu mwenyewe. The Bible says that God wanted to bring disaster upon Ahab. Na akasema, unajua there is a council huwa inakaa mbinguni. Wakauliza, which strategy are we going to use? Praise the name of the living God. Ikajulikana Ahab hupenda kusikia manabii wake wamwambie vile anavyotaka. Na kwa hivyo a lying spirit ikawaingia, wamdanganye, enda na utashinda kwa vita. Praise the name of the living God. Usikubalie kuwa na moyo wa ukaidi kama Ahab, kwa sababu kuna sauti inaweza kuja ikuingize kwa jambo, na lile jambo unaloingizwa kwake sio Mungu ako pale. So ni vizuri hata kujiuliza, mwenye anakuambia, hata mimi ninayeona, je, am I sincere? Am I truthful to God in my way of life? Ama ninaambiwa mambo haya yaniingize katika uharibifu wangu? Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. The Bible says God desires truth in the innermost place. Kwa hivyo ni kuonyesha Ahab, even as he was inquiring, he was not ready to obey. Baadaye alisema Mikaia afungiwe ndani. Naye Mikaia akasema, munipeleke ndani, lakini kama utarudi, mimi sio nabii wa kweli. Praise the name of the living God. Na hakika Ahab hakurudi. Ahab aliuawa katika hizo vita. Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Can somebody declare, oh Lord, deliver me from every enticing, every deceptive spirit in the mighty name of Jesus. If you don't walk truthfully with God, deceptive spirits can take over your life. Kama we hautembei kwa ukweli, kwa unyoofu, na unaweza ongozwa na maroho ya udanganyifu. Na unaingia kwa jambo, unafikiria ni Mungu amekuongelesha, unafikiria hii ndoto ni ya kweli, unafikiria huyu mtu alikuja akakwambia kile naonyeshwa ni ya kweli, lakini because you are not truthful to God, hautembei kwa unyoofu mbele za Bwana, maroho ya deception inakuja, inakudanganya. Unaweza kujikuta hata kuna watu waliingia kwa ndoa kwa sababu walitabiriwa, ndoto ilionekana, but because there was no truthfulness, hata katika yale madhabahu unakuta umeingia kwa jambo ambalo Mungu hakuwa ndani yake. Jina la Bwana lipewe sifa. So ndiposa tuweze kuuliza kutoka kwa Bwana, lazima tuwe watu walio wa kweli katika mioyo yetu, ndio Mungu atuonyeshe yaliyo ya kweli kwa ajili ya maisha yetu, kwa sababu kile mwanadamu anachopanda atavuna. Ukipanda udanganyifu katika maisha yako, utavuna udanganyifu na utadanganyika na utaharibiwa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. David ni mtu ambaye alifanya mambo mengi na Mungu aliweza kumshindania. Na ukiangalia tofauti yake pia na mtu anaitwa Saul, mtu ambaye ni rebellious. You cannot just live a rebellious life na unataka kwenda kuuliza kutoka kwa Bwana. First Samuel Chapter 28 and verse 6. The Bible says, he inquired of the Lord, but the Lord did not answer by dreams, by Urim or prophets. Hey. Tunaona David anauliza, anajibiwa. Saul anaenda kuuliza, Mungu ananyamaza. Kwa njia yoyote hakukubali kumjibu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu when you live a rebellious life, your ways are detestable. They are an abomination to the Lord. Na kwa hivyo hakujibiwa. Na hapo na yeye akaingia katika uharibifu wake. Na kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba we cannot just go to inquire from God when we know we have rebelled. Samueli tayari alikuwa amemtangazia Saul ya kwamba Mungu anapendezwa na kutii kuliko dhabihu. Na roho ya uasi ni kama roho ya uchawi. Praise the name of the living God. So you cannot live a rebellious life and you want to run to God and inquire from him, and you know that your ways are against God's ways. Praise the name of the living God. You have to align your life. Jina la Bwana lipewe sifa. So Mungu alimnyamazia kwa sababu alisema unakuja kuniuliza na unajua you are not genuine. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima tuwe na watu walio ambao wako na mioyo safi, walio tayari kumfuata Mungu, walio tayari kufuata njia za Mungu, na Mungu hakika atatunenea. Bwana asifiwe sana. Elijah prevailed and did exploits because of inquiring prayer. This man comes from nowhere and he shows up at the gate of Ahab. And Ahab is the king. Just imagine. Saizi unatokea tu hapa na unaenda pale State House kwa gate. You show up. Mabodyguard wamekaa hapo na unawaambia nataka kwenda kuonana na rais. Hivyo ndivyo Elijah alitokea. Alitokea tu pale kwa gate. Akasema, I want to see Ahab the king. Akaulizwa, who are you? Akasema, I am Elijah the Tishbite. Hey, askari wakamuuliza, you are? Akasema, a Tishbite. Ni kama askari walianza kumumock. Wakauliza, what is a Tishbite? Lakini Elijah stood firm. Na akasema, I want to see the king. Hii confidence na courage alitoa wapi? Wakati waliona huu Mtishbite amekatalia pale, wakaenda wakamwambia mfalme. Wakaenda wakasema, there is a Tishbite that want to see you. Naye Ahab akauliza, what is a Tishbite? Maybe Ahab in his mockery also said, I want to see one Tishbite. Let him come. Praise the name of the living God. Na Elijah akafunguliwa gate. He marched na akaenda mbele ya Ahab. Praise the name of the living God. Aliposimama mbele ya Ahab, akasema, King, O King Ahab, live forever. But from now, for the next 3 years, there will be no rain. Hakutakuwa na mvua mpaka niseme. The Bible says that Elijah was a man just like us. That means Elijah was an ordinary human being with the same passions, with the same affections, with the same weaknesses that we have. Praise the name of the living God. Elijah was not an extraordinary human being. But there is one thing about Elijah. He learned to overcome his human tendency towards carnality and the flesh. Alijifundisha ya kwamba although I am just a man like any other man, I can overcome, praise the name of the living God, my human tendencies. Wapendwa, kuna mambo ambayo tukitamani kutembea na Mungu lazima tutayatiisha. Sisi ni wanadamu wa kawaida ambao Mungu atatumia, lakini our human tendencies, our carnality, the flesh, lazima tuishinde. Praise the name of the living God. The other thing the Bible says here is that Elijah prayed fervently. Yeah?
Some version says earnestly, others say, what is praying fervently? Huh? This word fervently, it means that he prayed with intense. He prayed with intensity. He prayed heartfelt prayers. Yaani Elijah ni mtu ambaye akiomba unasikia maombi hayo, hey, they are heartfelt. Ni maombi yaliyo na uguzo kutoka ndani ya moyo wake. Another meaning of fervent prayers, they are white. Fervency or fervent means white hot. Yaani ni maombi yaliyo na moto. Yeah? Praise the name of the living God. Yaliyo na nguvu. And this white hot also gives a good example of how you can heat two pieces of metal, and by heating them to be red hot, you can be able to join them to one another. Vyuma viwili ukivichoma vinaweza kuyeyuka na viweze kushikana na vikawa chuma kimoja. Kwa hivyo in fervent prayer we are welded together. And this makes our prayers to be one with God. Those kind of prayers that makes your heart to be welded, to be connected with God's heart, so that your heart is one with God's heart, so that your mind is one with God's mind. You have come out of carnality. You have come out of the flesh. Praise the name of the living God. And your heart is connected now with God's heart. Praise the name of the living God. I pray for the grace of God upon your lives, that God will bring you to a place where you can be welded. You can be totally connected with God's heart. Let us come out of religious prayers. Let us desire to launch into the deep of prayer in the mighty name of Jesus. So we can say that inquiring prayer was the key to the display of God's power through the life of Elijah. That was the key. The reason he was able to display God's power is because he had done inquiring prayers. Huh? And that is why even when he stood at Mount Carmel and he moved forward to pray, he told God, let them know that this is not my personal decision. I did not just wake up. Sikuamka tu na nikasema ya kwamba Congo will be delivered. Sikuamka tu na nikasema America will be saved. Sikuamka tu na nikaambia watu walete vipofu na viwete watatembea. Hapana, I have already inquired. Already tumeongea na wewe Mungu na tumekubaliana ya kwamba utaonyesha utukufu wako. Tumeongea na wewe Mungu na tumekubaliana utadhihirisha matendo ya ukuu wako, ndio kizazi hiki kikaweze kukujua. So inquiring prayer helps you to move with the heartbeat of God, understanding what God has already released here on earth, and you can be able to move forward and manifest the same. Praise the name of the living God. I release that grace in this church. We are the next generation of Elijahs, people who are going to inquire from the Lord. I love Elijah because Elijah, the first time he appears, hakuwa amesikika tena. The first time he appears, ana appear kwa geti ya mfalme Ahab. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huu ujasiri alitoa wapi? Aliutoa kwa sababu amesikia kutoka kwa Bwana. Wapendwa, kuna watu Mungu ataenda kubariki. Watu wengine tutashangaa, huyu ametokea wapi? Huyu dada imekuwaje? The other day alikuwa hana house rent. Sasa anasema hii gari ni yake. Hey, imekuwa namna gani? Praise the name of the living God. Let me tell you, there can be a shift in your life when you walk in inquiring prayers. Maisha yako yanaweza badilika mara moja ukitembea katika maombi ya kuuliza. Kwa sababu unaweza, we unafikiria Elijah hata kama alikuwa ametoka kijijini, Magazeti ya wakati huo si yalianza kuandika habari za Elijah. A Tishbite appeared in the palace today and said there will be no rain. Praise the name of the living God. Miezi 3 ikaisha hakuna mvua. Wakaandika things are happening as a Tishbite prophesied. Hey! Watu wote walikuwa naiba Tishbite. Mpaka wanauliza hii Tishbite ni nini? Lazima watu watajua Rurii ni wapi, kule nilizaliwa, kwa sababu wataulizia. Hey! Wengine hamjajua kule nilitoka, mtaulizia. Waandishi wa magazeti wataulizia. Waliulizia Tishbe ni wapi kunatokanga watu kama hawa wanasimamisha mvua. Hey! God is just about to do the extraordinary with ordinary people who are going to inquire from the Lord. I release the grace of inquiring prayers upon your lives from today. The businessmen and women that God is raising, I release the grace of inquiring prayers. May God answer you. May God reveal himself to you. In the mighty name of Jesus, I cover you with the grace of fervent prayer, of intense prayer. In the mighty name of Jesus, utaomba maombi yatakayokufanya moyo wako ushikane na moyo wa Mungu. Pokea hiyo neema.